Wengi wamepata vyeo havina raha,
Many have got titles and they don't have rest.
hawana raha bado, bado hawana nini?
They don't have rest already. They still don't have rest.
Wengi wamepata madini kwenye machimbo kwa njia ya waganga wa kienyeji, bado raha hawana.
Many, they found mining the miners through witch doctors. Still they don't have rest.
Nataka nikufanikishe kama Petro alivyofanikishwa kwa raha,
I want to prosper you like the
Amen.
mpaka akasema Bwana
way Peter was prospered with rest. I say, Lord,
umenipa raha, mimi ni mwenye dhambi, lakini
you have given me rest. I'm a sinner though.
Yes. Mm.
Yesu akasema huna dhambi tena,
And Jesus said, you are no more
Mm.
umesamehewa,
sinner. You are
Mm.
na ulikuwa unavua samaki,
forgiven.
Mm.
And you, as you fish, from now, you won't be a slave of fish.
tangu sasa hautakuwa mtumwa wa samaki, utakuwa mtumishi wa Mungu.
You'll be the servant of God.
Yes.
Utaanza kuvua watu,
Yes.
You'll begin to fish people,
samaki zitakutafuta wewe.
and fish will be looking for you.
Yes.
Wewe tafuta watu wa Mungu.
Just seek the people of God.
Yes. Amen.
Hallelujah.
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 Amen.
Hallelujah.
Na wengi wenu hata mliokuja leo na mnaonisikiliza kwenye TV,
Most of you who came today and you're listening to television, there's something that's trouble you.
kuna kitu kinakutesa na watu wakakwambia tatizo lako nenda kwa Mwamposa.
And even when people tell you your problem, go to Mwamposa's.
Hey.
Hey.
Unauliza Mwamposa ana hela za kunipa?
You ask, does Mwamposa have money to give me?
Mwamposa
Is Mwamposa
ana dawa za kunitibu?
have medication to cure me?
Mwamposa ana kazi ya kunipa?
Is Mwamposa have the job to give me?
Anambia a,
You say, no.
hakupi hela, ana baraka.
He doesn't give you money. He has blessings.
Amen.
No.
Hakupi hela, anakupa maji yaliyo hai aliyopewa na Yesu akupe.
He doesn't give you money. He gives you the living waters. The one who is given by Jesus to give it to you.
Hautaona kiu tena.
You won't thirst ever again.
Ndio unasikia watu hata kabla sijamuombea anafika hapa anapona.
You find people, before even I pray for them, they come here and they get healed.
Unasikia watu, Mwamposa ametoa maelekezo, chukua karatasi tu.
You hear people, Mwamposa have given instructions. Take the paper.
Unauliza karatasi tu,
And you are asking only a paper.
wakati kule nimeambiwa nitoe kondoo, nitoe hela, nitoe mali ili wanichanje nilale kwenye makaburi.
But there I was told I should give a ram. I should give money. I should give worth so that they may incise me and sleep in the grave.
Hapa Mwamposa ananiambia chukua karatasi, andika maombi 12.
Here Mwamposa is telling me, take a paper and write 12 prayers.
Yatafanya nini?
What will they do?
Petro, tweka nyavu kilindi.
Peter, cast your net onto the deep.
Kipofu, nenda kanawe.
Blind, go and wash.
Halafu hata asubuhi nimenawa Yesu, nimenawa hata asubuhi, tena nimenawa maji mazuri kuliko ya kisimani.
And then, even in the morning I washed, Jesus. I even washed in the morning, Jesus. And I washed in the clean water more than the one from the well.
Yesu anamwambia issue sio maji, issue anayekuelekeza, sio mtumwa wa vitu.
And Jesus said, the issue is not water. The issue is the one who gives you instruction. It's not a slave of things.
Nenda kanawe.
Go and wash.
Kanawa akarudi, anafanya nini?
He washed and came back
Anaona.
Kila siku alikuwa na kiu ya kuona.
seeing. Every day he thirsted over recovering his sight.
Kila siku anatamani nani atamfungua macho yake. Kiu yangu ni kubwa, nani anisaidie?
Who will deliver him? My thirst is great. Who should help me?
Alafu anakuja mtu kama bulldozer, anampa jambo jepesi sana.
And he came someone like bulldozer. Gives him a very light thing.
Kwanza Yesu anatema mate chini, ambaye amevaa mwili wa binadamu kama mimi, lakini ni mwana wa Mungu.
First Jesus spat, and he rested the human flesh like me, but he's the Son of God, and he applied to his eyes and says, go and wash.
Anampaka kwenye macho, anaambia nenda kanawe. So what?
Ili wenini to go and wash.
Nikanawe, nimenawa hata asubuhi.
I've even washed in the morning.
Yesu anambia hii ni nawa nyingine,
And Jesus said, this is another wash.
chukua maji unywe.
Take water and drink.
Si hata asubuhi nimekunywa.
Even in the morning I drank water.
Hii ni kunywa ya namna nyingine ya maelekezo yaliyo na uzima.
This is another way of drinking, of the instructions which have life in it.
Mambo ya kimungu maelekezo yake ni simple sana, yanakuwa kama ni ujinga kibinadamu, na Mungu amechagua maelekezo ya kijinga ili akusaidie kwenye mambo makubwa, mpaka wewe mwenyewe ukiangalia unasema maji tu, hapa ni Mungu.
The things of God, the instructions are very light. It's like something foolish to the human. And God have selected the foolish instructions to help you in the greater thing. Even when you are safe, you look at them, he says, only water. No, here is God.
Ningekupa mambo makubwa hapa ya kufanya, kwamba sijui lazima uje na damu ya kondoo hapa, lazima uje na kondoo tuchinje hapa, lazima muje uchi wote.
If I've given you great things to do, that oh now I don't know. Maybe you come with the blood of lamb, or you come with the lamb and we slaughter. Come naked, all of you. This one.
Mwingine akasema hii nafikiri ni sawa, hii inakubalika, ina uzito.
This one. I think this is okay. It has a certain heaviness.
Nitakupa vitu ambavyo havina uzito,
I will give you things which are not heavy, but they are
lakini ni vizito kuliko vizito.
Amen.
heavy more than the heavier.
Nitakuelekeza maelekezo ambayo ni ya kijinga,
I instruct you the instruction that they are very foolish,
lakini yana hekima kuliko hekima ya binadamu.
but they have wisdom more than the wisdom of a human being.
Kitabu cha Wakorintho kinasema upumbavu wa Mungu una hekima kuliko hekima ya mwanadamu.
The book of First Corinthians says, the foolishness of God has wisdom more than the wisdom of man.
Yes. Wakorintho 1:25.
Soma.
Kwa sababu upumbavu wa Mungu.
Soma 1:25 Wakorintho wangapi?
Wakorintho, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho
First Corinthians
Aha.
1:25.
Soma.
Kwa sababu
Kwa sababu
1:28, 25.
upumbavu wa Mungu,
upumbavu wa nani jamani? Wote sema kwa sauti. Sema kwa sauti.
Upumbavu wa Mungu
Aha.
una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Yes.
Sisi elimu yetu ni kubwa.
Just ask me, which way did you use?
Umetumia mahesabu gani?
Which calculations did you use?
Anaambia mafuta ya upako.
Says anointing oil.
Cha kushangaza, madaktari wanaacha nguvu zao, wanaacha elimu zao.
Amazing. The doctors leave their power.
Sasa tugawie na sisi, tugawie.
They leave their education. Give it to us. Give it to us.
Kwa Yesu yote yanawezekana.